La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako bora, kipindi chako kipya chenye anwani Tafsirul Ahlam, TafsiirizaNdoto. Nitumie fursa hii kwanza kukukaribisha kwa kuwa kipindi chetu hiki ni kipya, ili uendelee kuwa nasi katika kujifundisha masala mbalimbali yanayohusiana na ndoto. Ama Tafsirul Ahlam, tafsiri ya ndoto, ilmun min ulumi lislam, hii ni elimu miongoni mwa elimu za Kiislamu, na ndiyo maana yataka mtu aelewe alichokiota, kwa sababu baadhi ya watu wenye kuota hawajui kile walichokiota ni kitu gani, kinamaanisha nini. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sio kila mtu ana ilmu ya ndoto. Endelea kubaki katika darasa yetu hii, mengi utajifundisha kupitia Tafsirul Ahlam, TafsiirizaNdoto. Ndugu yangu katika imani, ndoto ziliwasaidia manabii, ndoto ziliwaongoza mitume, ndoto zinaweza kukuokoa katika mabalaa, lakini sio zile ndoto ambazo unaota asubuhi huna unachokikumbuka. Unaota na we mwenyewe hujui utamfata nani kwa ajili ya kukusaidia kuitafsiri ndoto. Ndugu yangu katika imani, tuna mifano mingi sana kwa mitume waliotangulia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea ndoto kama miongozo ya kuwaongoza katika maisha yao. Katika siku ya leo tutajifundisha kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa ndiyo kiigizo chema kwetu, kwa kuwa ndiyo kioo chetu katika jamii, ili yeye tuone namna gani aliweza kuzifanyia kazi ndoto. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndoto aliyoota Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika surati Al-Fath. Hii ni sura ya 48. Sura hii ina aya takriban 29, na katika aya ya 27 ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza ndoto aliyoota Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii aya ya 27 kiujumla ina maneno takriban 28 na herufi zake zote ni 121. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi, hakika amesadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake ndoto ya kweli. Hii aya inatuthibitishia kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala ameswadikisha ndoto aliyoiota Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mswadikishaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kuota ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndoto hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliiota akiwa katika ardhi ya Madinatul Munawwara, lakini utekelezwaji wa hii ndoto anakwenda kuitekeleza katika ardhi ya Makkah al-Mukarram. Ndugu yangu katika imani, ndoto ilikuwa ina ujumbe gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin. Muhammad, utaingia katika ardhi ya msikiti wa Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada, tena kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa amani. Allahu Akbar. Ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi chako bora, kipindi chako kipya Tafsirul Ahlam, bila shaka una hamu na shauku ya kutamani kujua ndoto hii ya mtume ilikuwaje na vipi iliweza kutimia. Ndugu yangu katika imani, na baada ya kuhadithiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuamka, ikawa na hamu ya kutamani kuitekeleza hii ndoto ya kutoka kuingia katika msikiti wa Maka na kufanya ibada alizoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanamuuliza, ya Rasulullah, mambo haya uliyoyaota yatakuwa lini? Kwa kuwa ni ndoto, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anawaambia wasubiri, ipo siku muda wa kuwa nimeshaota tutayatekeleza haya. Ndugu yangu katika imani, hii ndoto Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliota katika mwaka wa tatu kuelekea wa nne. Maandalizi ya kutekeleza ndoto hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya fi sanatu sadisu lilhijra, katika mwaka wa sita wa hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa ndiyo tunakuta sulhul Hudaybia, yale makubaliano na masharti ya sulhu al-Hudaybia. Sulhul Hudaybia mwaka wa sita kuelekea wa saba ni mipango ya kuweza kutekeleza ndoto aliyoiota kwa miaka iliyopita. Allahu akbar! Ndoto hii inakuja kutimia bihaulillahi tabaraka wa taala fil ashir min Ramadhan, katika siku ya 10 iliyopita katika mwezi wa Ramadhan, fi sanatu thaminu, katika mwaka wa 8, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatekeleza fathu Makka. Waislamu wanaikomboa Maka, wanaingia katika msikiti mtakatifu wa Maka kama ndoto ilivyokuja kwamba latadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin. Ndugu yangu katika imani, kwa maana hiyo, kumbe ndoto siyo jambo la kupuuza. Ndoto siyo jambo la kusema nimeota lakini maana yake sielewi. Watafute wenye kujua wakutafsirie ndoto yako. Huenda ndani ya ndoto hiyo uliyoiota kuna maelekezo ya namna ya kufanya. Ndugu yangu katika imani, haya na mengine mengi utayapata hapa hapa katika chaneli yetu. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kujifundisha mengi. Tutakuja kuelekeza qawaid arruya, yani zile kanuni za ndoto. Kwa kila kitu kimewekwa katika misingi yake. Ukitaka kuijua Qur'an lazima usome usulu tafsiri al-Qur'an. Ukitaka kuijua fiqhi lazima usome usulu al-fiqhi. Kwa kila kitu unataka kujua ndoto lazima ujue kanuni na misingi ya ndoto. Haya na mengine mengi utayapata katika tafsiri ya ndoto pamoja nami ndugu yenu Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.